Bwana Yesu asifiwe.
Nimebarikiwa, amen.
Nashukuru kwa ajili ya watoa mada wetu, asante sana kwa somo zuri.
Asante.
Naomba niulize swali kama mama mwenye watoto wa kiume. Naonekana kuna watoto wa kike hata katika culture yetu sisi wanaandaliwa vizuri kabla hata ya kuingia kwenye ndoa. Kuna maandalizi mengi huwa yanamwangalia sana mwanamke. Lakini watoto wa kiume unaweza usiwalaumu sana, ile kukosa maono ni kwa sababu hata na maandalizi huko nyuma hawajapewa. Labda kwa ushauri tu tufanye nini? Nimeelewa umesema maarifa, lakini mtoto wa kiume tumjengee foundation gani, tumtengenezee njia gani ili kwamba mpaka anapofikia ule umri wa kuingia katika ndoa hata na yeye basi awe amepata ile exposure sawa na watoto wa kike wanayopata. Asante.
Asante, swali zuri. Kwa bahati mbaya sana wanaume wengi hawakupata mafunzo maalum ya jinsi ya kwenda kuwa baba.
True that.
Na kwa namna moja au nyingine tumekulia kwenye mazingira ambayo wanaume wanaamini kwamba wanajua, hata kama hawajui. Kwa hiyo ni kama hawahitaji. Sasa wanawake wakapata fursa ya kujifunza, maana wao walikuwa wanaambiwa na wanaaminishwa kwamba hamjui na hamwezi, na wao wakawa wanasema tunaweza tukiwezeshwa. Kumbe wasijue wao ndio wanaokwenda kusaidia, na hakuna anayekwenda kusaidia halafu akataka awezeshwe. Yeye anaweza. Kwa hiyo na yeye naye ana mapungufu yake. Huyu sasa jinsi ya kumsaidia lazima afundishwe. Na mahala pa kufundishwa pa kwanza pa muhimu kwenye familia. Familia ndiyo unit ambayo Mungu ameiweka ili kusaidia, maana familia ndio institution ambayo ndio taasisi ya kuandaa watu jinsi watakavyokuwa kuja kuwa katika jamii. Sasa akikosa pale, huku kwingine wanakuja tu kujazia, huku kwingine wanakuja kujazia. Akienda shule anakutana na mwalimu ambaye ni mwanaume naye alikosa malezi. Kwa anamfundisha tu hesabu lakini malezi hakuna. Atamfundisha geography lakini malezi hakuna. Akienda chuo kikuu anafundishwa tu chemistry lakini malezi hakuna. Maana anakutana na ambaye naye alikosa malezi. Na huwezi kupeana ambacho hukupewa. Kwa hiyo lazima turudi tena kwenye familia. Hawa wanapotaka kuoana wafundishwe namna ya kwenda kuwa baba na mama, ili watakapozaa watoto wajue wajibu wao kwa watoto wao. Kwa sababu shida zote zinatoka kwenye malezi. Mahala pote ambapo changamoto zote zinatoka kwenye malezi. Huwezi kuwa tofauti na ulivyolelewa, haiwezekani. Kwa lazima turudi kule kwenye msingi. Mlee mtoto wa kiume katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Ukimlea isivyompasa, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.